Ya barabara.
Naam, kwingineko maafisa wa polisi hapa jijini Nairobi wameanzisha uchunguzi kuhusu moto ulioteketeza kijiji cha Jangwani eneo la Mathare Area 4 na kuharibu nyumba zaidi ya 50.
Aidha, watoto wawili wanaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya Kenyatta walikolazwa kwa majeraha mabaya ya moto.
Na kama Ode Francis anavyoarifu ni kwamba maafa ya moto huu uliokatiza maisha ya baba ya watoto hawa bado ni dhahiri mtaani Mathare.
Ni maafa ya moto mkali ulioshuhudiwa hapa Alhamisi iliyopita, moto ulioteketeza zaidi ya nyumba 44 katika kijiji hiki cha Jangwani. Waliofika hapa leo wakijaribu kuangalia tu mabaki ya zilizokuwa nyumba zao.
Nyumba yenye ime totally burned ni nyumba 51, but tuko na mazi zingine zenye zimeharibika zimefika nyumba 89.
Wakazi hapa wakisema wanahitaji msaada wa dharura na hata makao baada ya kupoteza kila kitu kufuatia moto huu.
Tumekaa hapa since tuchomekewe siku 4 saa hii nje, hatujaona mtu yeyote anakuja kutusaidia.
Vijana wetu wanateseka hapa. Kama mtu ameshinda hapa na hajakula, mbona akose kuenda kupiga mtu ngeta pala pate ya kukula juu ameshinda njaa na analala kwa baridi, na viongozi wetu wamepotea.
Moto huu ulianza kutoka nyumba ya mwanamume aliyeteketea hadi kufa siku hiyo, Newton Mulinge.
Saa after 30 minutes ndio nilisikia nduru, wanasema moto. Mama anaitwa Kadhea akaniambia hiyo moto inatoka side ya kwangu. Ndio nilikimbia nikipiga nduru nikapatana na Gabriel amebeba. Wakarudi wakalete Daniel. Dakika ya mwisho alilete baba yao.
Watoto wawili wa Joyce, Gabriel Muo Mulinge na Daniel Mumo, kwa sasa wakiwa kwenye chumba cha wagonjwa mahututi ICU katika hospitali ya Kenyatta.
Mi sijui ni yeye ama alichoma juu alikuwa mlevi. Sijui alilala akasahau sigara kwa mdomo ama aliachia Daniel kibiriti. Nilimuuliza moto ilitoka wapi, akaniambia yeye alistukia tu moto imejaa kwa nyumba. Akakuwa haoni hata mlango, akamwacha wakufia hapo.
Hata hivyo, polisi wanachunguza chanzo halisi cha moto huu. Naam, licha ya familia zaidi ya 50 katika eneo la Jangwani kuathirika na mkasa wa moto ambao ulisababishwa na mtu mmoja, sasa wanalilia haki, huku wengi wao wasijue leo, kesho na hata kesho kutwa watalala wapi, watakula nini, na baada ya mkasa huu wataishi vipi. Ode Francis, runinga ya Citizen, Mathare, Nairobi.
Na mtazamaji, na baada ya taarifa yake Ode Francis akatuchukua mapumziko mafupi.